Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha kwa majina. Naitwa Mwasi Damas Kamani, ni mbunge mwakilishi wa vijana, lakini pia ni katibu wa bunge wote wa mkoa wa Mwanza, na nitumie nafasi hii kuwaombea udhuru wabunge wa majimbo husika kwa maana ya jimbo la Nyamagana, Magu, Misungwi. Wameshindwa kufika kwa sababu wanaendelea na shughuli za uhamasishaji wa sensa katika majimbo yao, lakini wanatuma salamu zao kwa vijana wao, wako pamoja nasi kwenye mafunzo haya na wanayasupport kwa 100%. Lakini pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo nianze tu kujitambulisha pia kama mmoja wa waasisi wa wazo hili katika mkoa wetu wa Mwanza, nikishirikiana na Mheshimiwa aliyekuwa rasi wetu Engineer Gabriel, ambaye tulijadili na tukaona si busara kama Watanzania tukiwa tunamiliki asilimia kubwa zaidi ya Ziwa Victoria, lakini Mwanza tukiwa tunamiliki asilimia kubwa zaidi ya Ziwa Victoria kwa mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tuliacha na wenzetu wakiwa wanatumia rasilimali hii kujinufaisha zaidi. Tumesikia mifano tuliyopewa na wenzetu walioenda kutembelea Uganda, na huwa ni sehemu chache tu walizoziona. Wenzetu wanalitumia Ziwa Victoria kwa ukubwa zaidi kulinganisha na sisi ambao tunalimiliki kwa 51%. Kwa tukaona ni vyema tukaanzisha programu hii ambayo mwendelezo wake ndio huu kwa vijana hao unaowaona. Na tunashukuru sana ofisi yako kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tuliwaomba na mkaja kutoa mafunzo, mlitupa budget, tumepata mafunzo ya kutosha, na tunaamini kwa ujio wako leo basi kuna jambo jema zaidi linakwenda kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la awali ilikuwa ni kusajili vikundi 500 katika mkoa wetu wa Mwanza, na katika vikundi hivi 500 tulilenga kufikia vijana zaidi ya 2500 mpaka 5000 ambao tulitaka kupata fedha kwanza katika halmashauri zetu, wizarani, katika ofisi ya waziri mkuu na katika benki yetu ya kilimo TADB. Kote ambako tuliamini vijana hawa wakiguswa tunakwenda kutengeneza tofauti kubwa sana, kwanza kwa maana ya ajira kwa vijana katika mkoa wetu na kanda ya Ziwa, lakini pia tunakwenda kuwa chachu ya uchumi mkubwa wa mkoa wetu na kanda nzima na nchi kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa ujio wako. Kama nilivyosema mwanzo, tunaamini utasema neno na roho zetu zitapona. Nisiwe msemaji sana Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na maombi machache tu, na katika maombi haya pia nitaeleza changamoto chache ambazo tunakutana nazo. Kwanza, kuna ishu ya urasimu. Waliotangulia wamegusia, lakini ningependa nisisitize zaidi. Urasimu katika ngazi ya kwanza tunao katika taasisi zetu ambazo zinatoa vibali vya sisi kuweza kutumia maji yetu haya ya Ziwa Victoria tuliyopewa na Mungu kuweza kujinufaisha. Kuna bodies kama NEMC, kuna hawa TAFIRI na nyingine nyingi, kuna bonde la Ziwa Victoria. Kuna urasimu mkubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kumruhusu kijana aingie pale aanze kujizalishia. Urasimu huu hauko katika fedha tu, kwa maana ya huduma zao zina gharama kubwa sana, lakini upo katika muda pia. Unaweza ukaanza kutafuta huduma katika ofisi hizi kiatu kikiwa kipya mpaka kikaisha, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hujapata vibali, lakini pia mfuko wako utakuwa umetoboka kweli kweli. Sisi kama vijana tunaamini katika nguvu yetu, uwezo wetu na jukumu letu la kuichangia nchi yetu katika kipato kwa maana ya kodi na kila kitu. Lakini sasa tunaamini pia nchi yetu, serikali yetu ina jukumu la kutuangalia sisi kama vijana, kutambua kwamba tuko katika nafasi ya chini na tunajaribu kujijenga kwenda juu, kuhakikisha kwamba basi wanatushika mkono, ikiwa ni pamoja na kutupunguzia hii bureaucracy na urasimu ulioko hapa, ili tuweze kuingia kwa kasi na hali na nguvu tulionayo kushiriki katika uzalishaji, kujijenga sisi na nchi yetu. Tunaomba utusaidie sana katika hilo. Lakini la pili ni katika urasimu ulioko katika benki yetu ya TADB, benki yetu ya kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba lengo letu lilikuwa ni vikundi 500, mkoani hapo katika halmashauri zetu zote saba tumesajili vikundi 64. Na kama ofisi ya mkoa kwa kushirikiana tukasema tutumie vikundi 10 kama pilot, tukaviandalia maandiko mazuri kwa kushirikiana pamoja, lakini tukayapeleka maandiko haya TADB. Tuliomba fedha zipatazo bilioni 2.5 kwa ajili ya vikundi hivi 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasikitika ni miezi zaidi ya 5 sasa bado hatujapata fedha hizo kutoka katika benki yetu hii. Wamekuja kutoa maandiko mazuri, Lakini naamini kuna statement ameisema kwamba hawatoi misaada, wanatoa ili pesa hiyo irudi iwasaidie na wengine. Changamoto kubwa kwetu sisi vijana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba wengi hatuna sifa za kutosha kukopesheka, ikiwemo dhamana. Wengi hatuna, hasa hasa kwa viwango hivi vikubwa vya fedha na uwekezaji katika samaki, vizimba na chain yote ya vitu vinavyohusiana na uvuvi unahitaji mtaji, hivyo tunakosa dhamana. Naomba sana serikali yetu kupitia wewe hapa uliyepo, lakini pia kumuomba Mheshimiwa Rais tufikishie ujumbe wetu, atuangalie vijana kwa jicho la pembeni. Tunaomba sana sana sana, kama ambavyo aliturahisishia katika halmashauri zetu, sasa vijana tunatoa mikopo ya 4%, atuangalie pia kupitia benki hii ya kilimo ili tuweze kukopeshwa fedha hii. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe uwekezaji katika masuala ya uvuvi ni uwekezaji wa muda kidogo. Unahitaji kuanzia miezi 6, 7, 8 mpaka hata mwaka ili uanze kurealize chochote kutoka katika uwekezaji wako. Naomba pamoja na mengine yote, wawezeshaji wetu watuangalie, tupate grace period ya kuanzia miezi 6, 12, ikiwezekana mpaka 18 kabla hatujaanza kufanya marejesho, ili kijana asijengewe mazingira ya kushindwa. Ukinipa grace period ya miezi 3, umejengea kushindwa, hata samaki wa kwanza tu sijavuna, narudisha pesa kutoka wapi? Tunaomba tuangaliwe katika hilo grace period. Kama tunaweza tukawapa grace period wawekezaji kutoka nje, kwa nini tusiwape grace period wa Tanzania kwa pesa zao wenyewe? Vijana hawa tukawajenga ili wasiishie kuzalisha samaki kwa ajili ya mahitaji ya ndani, tuende mbali, tuanze kuexport kwenda nje. Tuna maono makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunaamini wewe na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan itatuona na kushika mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, niongelee pia swala la masoko. Tunaomba sana, kwa mfano vijana wetu wa Ilemela wanakwenda kuvuna sasa samaki wengi, tuangalie namna ya kuwajengea mazingira ya kupata masoko ya uhakika, lakini pia tutengeneze miundombinu na utaratibu mzuri ili kila tunachozalisha basi kiwe na sehemu mbadala ya kufika. Tunapata masoko yetu ya haraka, tunapata pesa yetu, tunarudi kuwekeza upya, tunaendelea na kazi. Sambamba na hilo, niombe Mheshimiwa mgeni rasmi, airport yetu ya Mwanza basi iongezewe nguvu, ikiwezekana ikamilike kwa haraka. Lengo si tumalize tu tusupply hapa, lengo ni tupeleke nje zaidi. Tunawaza makubwa zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba swala la elimu liwe endelevu. Tunashukuru sana ofisi yako ilitufund, tumepata elimu. Vikundi vilivyopata elimu vya vijana, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vichache sana. Bado tuna vijana wengi sana ambao wanahitaji kuendelea kupata elimu. Lakini elimu si ya ufugaji wa vizimba tu. Tunataka tupate elimu pia namna ya kuzalisha chakula, ili hizi 60% mpaka 70% ya expenses ambazo zinaenda kwenye vyakula bado zibaki hapa kwetu, kwa sababu asilimia hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nyingi tuna import, tunapeleka nje fedha hizi. Basi tukiwa na vijana ambao watazalisha hapa hapa kwetu chakula, na naamini haya yanawezekana, tafiti zifanyike tuweze kuwawezesha vijana hao wote, tusiishie kwenye vizimba kule, tutaishia kukolai, wengine tugawane, wengine waende kwenye vizimba, wengine tuende kwenye chakula, lakini na wengine waende kwenye kutengeneza hatchery za vifaranga. Mheshimiwa mgeni rasmi, la mwisho lakini si kwa umuhimu, kuna riski kubwa sana kwenye uwekezaji wa vizimba vya samaki. Nyingi hatuziangalii kama vijana. Leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, leo mvua zikinyesha kwa wingi na level ya ziwa ikaongezeka, tayari ni riski. Unaweza kukuta vizimba vyote tulivyotengeneza vimesombwa na maji. Lakini pili, katika masuala ya magonjwa hayo fungus na nini za samaki, tunaomba sana pamoja na elimu, pamoja na uwezeshaji, pamoja na kutushika mkono, muendelee kutupa nguvu kwenye swala zima la risk management, ikiwa ni pamoja na kuinsure kwamba mnapotupa pesa muangalie pia na makampuni ya insurance ili yaweze kuinsure miradi yetu. Tunapopata riski kama hizi bado tusirudi zero, bali tuendelee kwenda mbele zaidi, kuendelea kupata maendeleo zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana unaowaona hapa ni vijana ambao wamepata mafunzo na elimu ya kutosha, ni vijana ambao wameiva, wana nia, nguvu, ni wazalendo na ni wana uthabiti wa kuweza kufanya kazi hii. Changamoto umezisikia, tunakuomba sana. Na mimi tangu tulipoanzisha wazo hili muda umekuwa mrefu. Wengi wamenisumbua kweli kweli, si kwenye simu tu, lakini pia hata Omari ambaye ni katibu wangu amenisumbua kweli kweli kwamba tumepata mafunzo, lakini nini kinaendelea?
What next? Imekuwa ni kama wanasiasa ambao tumezungumza jambo tukamaliza tukaishia mitini. Kwa ujia wako Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuomba tena na tena na tena, sema neno na roho zetu zipone. Mimi niliyeko hapa kama mwakilishi wa vijana, ninaomba nitoe commitment yangu hapa. Tumewasumbua kama wizara sana, si wizara yako tu, lakini pia ofisi ya waziri mkuu. Sisi ni vijana wa Mama Samia Suluhu Hassan unaotuona hapa, ni vijana watiifu na wazalendo wa taifa hili, tuko tayari kufanya kazi. Mwisho kabisa nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.